Ripoti ya upasuaji wa maiti imebaini kuwa mwanamke aliyepatikana ndani ya nyumba moja mtaani Langata akiwa ameuawa alifariki kutokana na majeraha mabaya kwenye ubongo. Ripoti ya upasuaji ikibaini kuwa Naneu Muthoni alichomwa kichwani na kifaa kilichonolewa kando na kupigwa na kifaa butu. Ben Kirui anaarifu zaidi kuhusiana na kisa hicho.
Upasuaji wa maiti ulioendeshwa na Daktari Johnson Oduor katika makafani ya Montezuma Monalisa umebaini kuwa mwili wa Muthoni mwenye umri wa miaka 30 ulikuwa na majeraha mwilini, ishara ya kupigwa. Kiini cha mauaji kikiwa ni majeraha kichwani kutokana na kuchomwa na kifaa kilichonolewa. Awali ripoti ya polisi ilisema kuwa mwili wa Muthoni ulikuwa umekatwakatwa usoni mwake na kuwa alikuwa anavuja damu puani. Ripoti hiyo pia inasema damu ilipatikana kwenye sakafu na ukutani katika nyumba hiyo aliyokuwa anaishi mpenziwe mtaani Onyonka, eneo la Langata, mita chache tu kutoka nyumbani kwao Muthoni. Mpenziwe marehemu Thomas Mbugua Muthee, ambaye ni mshukiwa wa mauaji hayo, angali anasakwa na maafisa wa polisi. Alionekana mwisho Novemba tarehe 12. Familia ya Muthoni imeanza mikakati ya kumpumzisha mwana wao huku ikililia haki ya unyama aliyotendewa kitinda mimba wao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.